Ugonjwa wa kiharusi almaarufu stroke umeweza kuonekana sana katika jamii. Leo tunaangazia ugonjwa huu ili kuelimisha kuhusu.
Kwa majina mimi naitwa Juma Mdui Mwijaka, hapa ni nyumbani. Kisa cha bibi yangu kuanzwa na ugonjwa, alikuwa yuko shambani analima, ilikuwa wakati wa asubuhi. Basi alishikwa ni kisunzi, akawa pia kule kulima hawezi, kusimama pia ikawa ni shida. Nilimwangalia kwa sababu niliona tu ni kama ugonjwa wa kawaida.
Mimi kwa majina naitwa Philip Mazera, ni mkaaji wa hapa Bombo ambapo iko kwa constituency ya Kisauni, na huyu mama nimeishi naye kutoka hata bado niko kijana mdogo. Nimeishi na yeye akiwa mtu mzima, hana afya yake mzuri, hana shida yoyote, lakini hili jambo lilimtokea tu ghafla. Mwenyewe hata alikuwa ameenda shambani kufanya kazi zake za shambani, lakini hiyo shida ikaenda ikampatia kule. Sisi tukachukulia pengine ni kitu tu ya kawaida, atasikia vizuri alafu ataendelea na shughuli zake.
Kwa majina naitwa Saumu Mdui toka Bombo. Mama mwenye anaugua ni mamangu mzazi. Ugonjwa wake ulianza akiwa shambani kulimalima huko kupalilia mahindi yake, huko ndio akaanguka. Tukafika hapa nyumbani, tukachukua siku ya pili yake tukampeleka hospitali, ndio akaenda akapatikana na hiyo stroke, pressure, na tukaendelea naye na matibabu hospitali.
Tuko naye mtaalam wa ukandaji Bwana Kevin, anaelezea zaidi kuhusu ugonjwa huu.
Kwa majina mimi naitwa Kelvin Baya. Mimi ni mkandaji, taaluma yangu ni ya ukandaji, na kama mlivyosikia kutokea mwanzo ni kwamba baadhi ya sisi wa Kenya tumekuwa na changamoto sana, hususan upande wa haya magonjwa ambayo tukijaribu kuangalia kiundani ni kwamba magonjwa ambayo saa hizi yameamka sana ni kama vile stroke na ni kama vile arthritis na ni kama vile cerebral palsy na HB.
Kwanza nilimpa dawa akameza. Sasa kulipokucha ikawa ndio mama hawezi kabisa, pia sauti ikawa imefungika kidogo, lakini alikuwa anaweza kuongea. Ikabidi nimchukue na asubuhi yake nimpeleke hospitalini. Ilipofika hospitalini akaenda kupimwa, akaangaliwa, ikasemekana hii ni stroke ambayo imempiga huyu mama. Daktari akanielezea akasema, kwa hakika natakikana upate mtu wa masaji, mtu wa kumkanda ili isizidi kuendelea.
Kwa kipindi cha zamani magonjwa haya yalikuwa si rahisi sana kuchipuka, lakini saizi yameamka sana. Ni kwa sababu gani? Wakati mwingine pia ni baridi ya mifupa inaingia, na pia change of lifestyle, labda pengine ulikuwa unataka kufanya kitu fulani na umewekeza hela mingi sana pale, na pengine haijaenda katika yale malengo. Hasa ukija ukipata kwamba hujamaliza ule mradi wako, wakati mwingine inaweza form hiyo stroke. Labda pengine turudi hapa nyuma kidogo, maanake ningelipenda sana pia msikilizaji wetu wa hapa Pwani ama pia ki nchi kijumla, ni kwamba magonjwa haya saa hizi yamekithiri sana mno, na ipo haja kubwa sana serikali ya kaunti ya Mombasa na serikali kuu itengeneze mikakati ambaye watu kama hawa ama wagonjwa kama hawa watasaidika kivipi.
Nikapata mama mmoja kutoka Majaoni, akaja akamshughulikia kiasi cha mwezi mmoja na nusu hivi ama miwili, lakini sikuona tofauti nzuri.
Basi nikamsimamisha kwa sababu pia pesa ilikuwa zimenimalizikia. Tulipokaa kipindi tu cha kama wiki mbili, akafungika sauti kabisa, ikawa hasemi. Ikabidi tena nimchukue nimpeleke hospitalini kule Mkunguni, akapimwa, akaangaliwa, na kwa kweli hapo ndipo ilipokuwa ni mwanzo wa kusema na mwisho wa kusema. Maneno yake alipokuwa yanatoka sasa, yalikuwa yanatoka yasiyoeleweka, lugha ambayo hata mimi sielewi.
Ishara za kiharusi zinaelezewa zaidi.
Wakati mwingi unapo wagonjwa kama hawa atakuonyesha ishara ya vidole labda pengine kujikunja au labda pengine miguu kuileta pamoja ama labda pengine kisunzi kama vile babangu amesema pale awali. Jambo lingine ni kwamba watu kama hawa ama wagonjwa kama hawa ambao wakati mwingi wamepitia katika hizi hali ama haya magonjwa ni kwamba wanakata tamaa sana. Labda mtu anakuambia sasa mimi sasa kama kila siku niko hapa kwenye kitanda sitoki, si heri kabisa kabisa nijitoe tu uhai. Kwa hivyo iko haja kubwa sana, nikajaribu kuonyesha alama kwamba iko haja kubwa sana serikali ya county na national government itengeneze njia mbadala ambao wananchi wa mashinani pia watapata hizi huduma. Huduma ziko aina nyingi, na huduma pia unapoelezea ule mtu kwamba magonjwa kama haya ama athari yake yako hivi, basi pia mtu akiwa anaanza na zile dalili itakuwa ni vyema vizuri na kwa haraka sana kupeana habari pale kwa kituo cha afya.
Lakini baadaye ndio tukaja tukaona kwamba kama amepigwa na hii hali ya stroke. Basi utani utani alikuwa kwa wakati wa mwanzo alikuwa anaongea vizuri, amepigwa na hiyo, lakini unaongea naye anakujibu vizuri, unaongea naye anakujibu vizuri. Lakini baada ya muda fulani kidogo kaja kashangaa mimi ya sauti nayo imeenda.
Sasa wakati akianza alikuwa aweza akatibiwa mpaka akaweza tembea mwenyewe, kuongea akawa yongea. Ikarudi tena mara ya pili. Sasa ile mara ya pili ndio ikafunga mpaka sauti.
Tukapata tena mama mmoja naye akaja mkanda miezi 3.5. Alikuwa akitoka kidogo kidogo, lakini hali ilikuwa bado haijakuwa sawa sawa.
Kwa ile hali ambayo mzee alikuwa akimsaidia, amemsaidia na njia nyingi sana, mtafuta watu wa kumkanda, si chini ya watu watatu, kila akikandwa, haya huyu naye mara ameacha huyu mzee, pengine amepungukiwa, akiondoka waja mwingine yamsaidia hivyo hivyo kumkanda. Ukiangalia paka hizi mashini za Wachina hizi za kukanda watu zile, pia nako nimejaribu mzee kumpeleka kule. Hata mimi tayari ndimi nilikuwa dereva wake wa kumbebea huyo mama nikimpeleka huko kwenda kukandwa na zile mashini za Kichina hizo. Lakini mama bado akawa hapati unafuu wowote, bado anaendelea kuwa hivyo hivyo tu.
Kwa sababu hii habari wengi wanaijua. Kuna mamtaa mmoja naye kwa upendo na vile anavyoniona nikitabika, akaniletea huyu kijana, akaanza kuchukua huduma. Inapata mwezi, na kwa hakika yako mabadiliko mazuri, kwa sababu anatoka kula, anakula vizuri. Baada ya huyu kijana kuletwa, alipofuka akawa haoni kabisa. Tulikaa humo ndani kama mwezi mmoja, ikabidi tumpeleke hospitali.
Tukampeleka hospitali pale Lighthouse, akaenda fanyiwa matibabu. Tunashukuru jicho moja lililofanywa operation mpaka sasa linaona. Ninashukuru sana hata alipoletwa huyu kijana sasa kuchukua ile kazi ya kumukanda, basi kusema ni Mungu, na naomba Mungu amzidishie kijana na hii kazi yake endelee vizuri, kwa sababu hana ile haraka kumfinyafinya na kusema basi shamaliza kazi yangu naenda. Ni afanye atulie, amwangalie, ajaribu kumpa mazoezi ya kuenenda kidogo, aje akae atulie, amwangalie.
Lakini hiyo hali yake ilikuwako kutoka kule ndani ya nyumba kuja nje ilikuwako ni shida. Ni mzee basi ashikane naye aburute miguu hivyo, aburute miguu naye mpaka huku nje. Lakini baada ya muda nikaja shangaa, yeye sasa anaweza akatumia hii chuma akatoka nje. Kumbe alikuwa amepata kijana ambaye kidogo amjaribu kumsaidia saidia, miguu ikapata nguvu, akawa anaanza kutembea mwenyewe sasa.
Taalamu hii inasaidia sana pakubwa sana, kwa sababu hata kule hospitali watakwambia tafuta mtu ambaye anajua kukanda. Kukanda ama ukandaji, wakati mwingi tuko karibu sana na viungo vya mwanadamu ambao tunasemanga anatomy kwa jina la Kiingereza, kuamsha vile viungo ambavyo vimepooza. Tunaviamsha kivipi? Kuna utaratibu wa kukanda ambao ule utaratibu sasa utamfanya labda yule mamangu ama yule babangu pale nje ama pale kwenye kitanda, naye ataweza kupeana mkono, kama labda pengine hawezi kabisa, maybe labda pengine amekunja mkono hivi, na kadri vile tunavyokanda kila wakati, ama ile tunasema kwa jina la kimombo kwamba model of workshop, kama pengine nitampata, pengine nimpe huduma yangu ya asubuhi na jioni, ama asubuhi, mchana na jioni, kulingana vile ile nature ya yule mgonjwa vile atakuwa yupo katika ile athari. Kwa hivyo inasaidia sana pakubwa sana katika hali hii. Alafu pia wakati mwingi ndugu yangu Joel, ni kwamba unapompea huduma ya ukandaji ama kukanda, yule mgonjwa utaona amegeuza. Kama ni kulala utamwona anapata usingizi kwa kipindi kirefu kizuri. Kwa sababu gani? Ile vile viungo sasa vinajaribu kujirekebisha ama kujinyorosha polepole. Maana unapomkanda ama unapopeana ile huduma ni kwamba ninajaribu kuvuta vile viungo, labda pengine kuna mahali pengine vimekunjana. Sasa katika ile mishipa ile nikishika vizuri na nikijaribu kunyorosha, kuna uwezekano inaanza kufunguka polepole. Ila hii safari sio rahisi Joel. Ni safari ambayo inataka uwe na muda na imani. Maanake mimi utaalamu yangu mimi ni tutie imani. Mimi situmii kudunga sindano. Ni imani na ni tujaribu kujengana kiafya. Maanake si rahisi. Maanake unaweza kaa labda unaweza enda zaidi ya miaka miwili mahali. Kwa hivyo nimesema kwamba inategemea sana wakati mwingi yule mgonjwa ako kivipi.
Sasa wa masaji akaja wa kwanza akamhudumia kidogo, ikawa nafuu nafuu kidogo, baadaye akarudiwa tena akaja wa pili. Sasa twashukuru tulipopata huyu kijana, twamwona sasa kidogo ana improve vizuri, aweza toka akatembea tembea huku nje akakaa.
Je, matibabu ya kiharusi ni gani?
Matibabu yake sana sana, kwanza kabisa ni mimi tayari ni lazima nijaribu kuangalia daktari amefikia wapi, na ndio aanze kushikilia mali ameachia. Maanake kama kwa mfano kama taaluma yangu ya ukandaji nitampea huduma ya mara mbili kwa siku ambayo ni asubuhi na masaa ya jioni. So itategemea sana sana wakati mwingi ni aina gani, ni volume gani ambayo huyu mgonjwa ako nayo. Labda upate mtu ama mgonjwa ambaye amekaa na arthritis kwa miaka zaidi ya miaka 15. Ni lazima utajaribu kuangalia ule wepesi na ule ugumu wake kwa upande gani pale katikati. Maanake mimi tayari siwezi kurupuka tayari nije nipeane huduma. Mimi tayari ninapeana huduma ambayo inaitwa kwa jina la Kiingereza Home Healthcare Medical Services, ambayo ni kama vile caregiver.
Kwa hivyo katika ile jukumu langu mimi ama katika utaalamu wangu mimi ni kwamba ni lazima kwanza kabisa nipate tarakilishi ambazo zitaonyesha kwamba huyu mgonjwa ameenda katika hospitali labda pengine ya Makadara. Maanake ukiingia hapa chini kwa mashinani utapata story mingi sana ambazo zinaongelewa. Lakini pia ni vizuri, maanake mimi taaluma hii mimi hii ni kazi ambayo nimeipenda na napenda sana nisaidie watu wangu kwa taifa letu la Kenya. Pia nimejitolea kupambana na hii hali ya haya magonjwa yako. Ziko supplement ambazo mtu ama mgonjwa tunampea. Kwa mfano unapopata labda pengine akona magoti yake haifanyi kazi, ziko dawa mingi ambayo mimi naweza nikarifaa. Glucosamine ni dawa nzuri sana ambayo inatibu haya magonjwa, angalau inampea muda kidogo wa kuwa anaweza tembea na anaweza fanya vitu vingine vitatu viwili vitatu pale. Maanake tamaa ya kila mwanadamu ama kila kiumbe ni kwamba aishi vizuri na akae vizuri katika maisha.
Baada ya kupigwa na upofu, miguu ilikuwa haina nguvu na kutoka ilikuwa hatoki. Na alipopata hilo kufanyiwa upasuaji wa jicho moja, basi likapata kona ile jicho moja, na alipopata hii huduma ya huyu kijana akawa sasa anaweza kutoka nje, ni kwa vyuma, lakini nashukuru kushinda hapa nje mpaka jioni akaingia ndani. Na kulalamika sana kama vile mwanzoni kidogo imerudi chini. Kulala nalala vizuri, ingawaje mgonjwa haachi kulalamika, lakini vile ninavyomuona mimi ninashukuru, sio kama pale mwanzoni alikuwa anakosa usingizi kabisa. Wakati mwingine kulala alikuwa halali.
Lakini unapoona mama ama labda baba ako chini ndani ya nyumba, huwa kwanza anasikia dhiki sana, na anapokuwa hayuko katika mikono ambayo ni ya haki. Na maanishaje, kuna baadhi ya wagonjwa, maanake mimi nimezunguka sana katika taifa letu la Kenya na niko katika hii laini, nimeona sana wagonjwa wengi sana wanaachwa sana na familia. Labda pengine upate mama ambaye pengine haja zake zote anazitumia pale. So ni lazima pia yule ambaye anakaa naye pale ni mtu ambaye wa kuvumilia, kwa sababu si kila mtu ambaye anapenda, na yule mgonjwa naye hapendi, si kwamba eti anapenda awe vile, ni hali ya maradhi. Kwa hivyo ni lazima sote kiujumla, kama taifa kiujumla, tuwe na roho za utu. Manake wengi wao unakuta mtu anakuwa na hiyo hali, labda pengine alisaidia watu kadhaa pale nje kwa familia na hawataki kumshika mkono. Sasa yale mawazo, msongamano wa mawazo, mambo mingi ndio inakuja inatokezea huku.
Wanaouguza wagonjwa wa kiharusi wanafaa kuwa na moyo mkubwa.
Mimi naweza kuambia kwa sababu ugonjwa unakuja kwa kila njia. Wakati mwingine inaweza kuja tu, pengine hata nilipata mzee hapa, yeye alisema alikuwa amekaa kitini tu akasikia tayari kile kichwa kinauma, hapo hapo akawa sasa kwisha. Lakini ikiwa amepata kisunzi namna na amepimwa, ameonekana ni stroke, na kwa kweli ninaomba ikiwa mtu wako ni mgonjwa kama bibi yangu alivyo, ni lazima uwe na roho ya kuvumilia na kustahamili na roho ya upendo, kwa sababu itamugeuza ile hali yake ya zamani. Wakati mwingine atakuwa ni mkali, akizungumza nawe ni mkali, yani ni mkali, lakini kwa sababu umeishi naye siku zote, utajua tayari hii si kawaida, ni ugonjwa.
Vituo vya afya viko vingi sana hapa. La pia upande mwingine baadhi ya families hawataki kusema haya magonjwa kwamba mtoto wangu au mama yangu akona huu ugonjwa. So ni lazima tushirikiane kwa umoja na tujaribu kusonga mbele katika taifa letu la Kenya.
Lazima uvumilie, na wagonjwa kama lazima tuwatunze vilivyo. Ikifikia wakati kwa hawezi kwenda, Hawezi kuzungumza, ni mtihani. Kumwelewa kwako itakuwa ni kazi, lakini lazima umchukulie vile vile. Ubora wake yeye, bibi yangu haongei, lakini anasikia. Sasa hiyo ndo nafuu.
Sasa kwa akishikwa na ule ugonjwa ndio mwisho wa kuisha, hata hawatamhudumia, wanamwacha tu kwa nyumba. Lazima wamhudumie na watafute ushauri kwa wenzao pia ambao wameuguza mgonjwa kama huyu na kumpa moyo yule mgonjwa pia wakati anaendelea. Sasa wakati unampa moyo yule mgonjwa pia yeye huko kumpa moyo kwako pia yeye ndio kunamfungua naye.
Na wakati mwingi kama pengine anataka kitu, rahisi kusema kwake ni kulia. Analia, yani analia, maanake ikiwa hakuoni hapo karibu basi analia. Na hata ukiwa nje utajua kuna shida. Ukifika pengine unamuuliza una choo, anaambia eh. Basi unamhudumia pale, unamaliza, halafu unamwona ametulia.
Kwa hivyo mimi ningeliomba sana tujaribu sana kushirikiana. Namba zangu zipo online, napatikana sana, na pia nina volunteer hapa Mashinani. Mashinani ni Watch Organization, ni shirika ambalo linapeana hizo huduma, na zipo mashine pale ambazo zinapeana utarakilishi wa mwanadamu, vile moyo unapiga vipi na uko vipi, yani kila kitu inapeana kwa wakati mmoja. Ningelihimiza sana tujaribu kushirikiana, manake baadhi ya watu wengi huwa wanakuwa na ugumu sana, na pia hususan je, hawa wagonjwa ambao wako na hali kama hii, je, serikali imewapangia vipi? Maanake wagonjwa kama hao wakati mwingi kifedha huwa si hawako na hawana kifedha. Ndio maana nikatangulia nikasema kwamba watu wengi sana wanalalamika sana hapa chini.
So
Asije akawa na mgonjwa kama yule akawa kimya ndani ya nyumba, wanamuumiza tu. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani, kila kitu kinawezekana.
Kwa mfano, labda tukijaribu kuangalia hapa eneo la Bombo hapa mashinani, ni wagonjwa wangapi ambao sisi tuko nao hapa ambao wako na stroke, ambao wako na arthritis na haya magonjwa mengine? Na ingekuwa ni vizuri pia serikali ya county itengeze mikakati ambaye itakuja katika mashinani na kujaribu kuelimisha watu. Labda pengine unaweza kuwa tunatembea Joel, pengine uko na ugonjwa na hujijui, lakini kukiwa kuna mradi ambao utakuwa unaelimisha watu ambao tunasema department ya OPDK physiotherapy kushirikiana na Wizara ya Afya, wajaribu kutumana watu mashinani, iwe ni kama vile malaria, iwe ni kama magonjwa mengine yale, pia kuwe na nasaha ambayo watu wataelezewa kwamba magonjwa haya inapoanza inaenda vipi. Ama je, labda pengine ndugu yangu Joel, nikuulize labda pengine kitu kimoja, ama je itakuwa ni kama vile wanasiasa wanachukua hawa wakati wa kupiga kura wapelekwe kule kisha baadaye waregeshwe katika nyumba zao? Maanake saa hizi ingekuwa tuko katika mfumo wa kura saa hizi, naamini mamangu pia sasa ingekuwa ameshakuja chukuliwa na kupelekwa katika zile kule kwenye vile vituo. Ni muhimu pia tuwe na utaratibu ya watu kama hawa. Ninaamini serikali iko na tarakilishi zao pia, lakini pia ni lazima tujitume katika hiyo hali, katika upande wetu sisi. Saa hizi zimepanda mno sana, na ni lazima watu waelewe kwamba haya magonjwa yapo. Hilo si jambo la kupuuza. Ningeliomba sana sisi wa Kenya kiujumla, maanake saa hizi ukiangalia saa hizi kwa kila boma Joel, unaweza pata labda pengine nyumba tano, labda pengine boma tatu ziko na watu kama hawa. Kwa hivyo ni lazima tuwe waangalifu sana na tupige ripoti katika vituo vya afya, na tuwe na uwazi wa kuelimishana na pia kuwe na utaratibu, maanake yameenda sana, yamekithiri sana mno sana kwa saizi, ambapo kitambo ilikuwa hayako magonjwa haya. Kwa hivyo ni lazima sisi tujitolee na tuwe na uwazi na kujaribu kupeana ripoti kwa vyombo vya zile hospitali ambazo ziko karibu na sisi. Ipo haja jamii ishirikiane na ipeane taarifa katika vituo vya afya. Ipo haja, ni kama vile tu malaria tu, mimi nashinda nikisema hili swala, maanake unaposema ama unapoongea umesaidia mtu mwingine ambaye ako pale chini. Na tatizo kubwa sana ni fedha. Fedha watu wengi hawana. Na nimetangulia tangu kitambo nikisema kwamba watu wengi sana ama wagonjwa wengi sana katika hii hali hawana, wako na uchache sana wa kujisaidia nao.
Ambalo swala hili ni lazima liangaziwe kiupana. Nimesema ki Mombasa County na pia nchi kiujumla. Kunipata mimi niko rahisi sana siku hizi, tunasema tuko digital kwa sababu kila kitu tunaangazia. Mimi nambari zangu za simu ni 07 500 72 61, ama kwa jina la Kiingereza nitasema 07 500 722 61. Unaweza nipata kwa urahisi, na pia unaweza kuja katika Facebook account yangu Kelvin Baya, utanipata pale, IG Kelvin Baya, handle yangu. Nipo sana hapo.